Mambo vipi? Ni Ijumaa tarehe 21 mwezi Julai mwaka 2023. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel Abuller Ahmed The Presenter. Hatimaye Andre Onana ametua Old Trafford. Manchester United imekamilisha na kumtambulisha rasmi kipa huyo wa Cameroon baada ya kumsajili kutoka Inter kwa takriban pauni milioni 47. Anaungana na kocha wake wa zamani ambaye ni Erik ten Hag. Kumbuka Onana alichezea klabu ya Ajax kwa kipindi cha miaka 7 kabla ya kuhamia Italia. Anaungana pia na wachezaji wa zamani wa klabu ya Ajax ambaye ni Lisandro Martinez, mlinzi wa Argentina, pamoja na winga wa Brazil Antony. Onana anachukua pahala pa David De Gea, atakuwa kipa nambari moja katika timu hiyo kuisaidia katika safu ya ulinzi na ulinda lango msimu unaokuja. Baada ya kuziba pengo la ulinda lango, Red Devils hivi sasa wanaangalia kama kuna uwezekano wa kuzidisha nguvu safu ya mashambulizi na wanamwinda mshambuliaji wa timu ya taifa ya Denmark na klabu ya Atalanta ambaye ni Rasmus Hojlund. Kulingana na meneja wa Atalanta Gasperini, kinda huyo ambaye amekuwa akiwindwa na Red Devils kwa muda hivi sasa huenda akaondoka klabu hiyo, lakini ana imani kwamba watafanikiwa kumuuza kwa takriban euro milioni 100, hela ambazo Atalanta wanataka hivi sasa. Vilevile inasemekana Erik ten Hag amezungumza na Harry Maguire, mlinzi wa Uingereza, na ana imani kwamba atasalia Old Trafford msimu unaokuja, ingawa alimpokonya unahodha wa timu hiyo. Hiyo jana United ilitangaza kwamba nahodha mpya wa timu hiyo atakuwa ni kiungo wa Ureno Bruno Fernandes. Amekabidhiwa majukumu rasmi, Ten Hag akimsifu kama kiongozi ndani na nje ya uwanja. Bruno aliye na umri wa miaka 28 alijiunga na Manchester United mwaka 2020 kutoka klabu ya Sporting nchini Ureno na kufikia sasa amecheza mechi 185, amecheka na wavu mara 64 na kutoa assist 54. Kwa kipindi kirefu msimu uliopita alikuwa nahodha wa Manchester United kuchukua pahala pa Harry Maguire ambaye hakuwa katika kikosi cha kwanza cha Erik ten Hag. Vilevile United huenda ikampatia mlinzi wa Ireland Kaskazini Jonny Evans mkataba wa kudumu, maana hivi sasa wamempatia mkataba wa muda tu, hasa baada ya kumridhisha kocha Erik ten Hag katika mazoezi. Alikuwa akifanya mazoezi na kikosi cha chipukizi cha Manchester United. Fununu hii leo zinaarifu kwamba mshambuliaji wa Uingereza Harry Kane ameamua hataongeza mkataba wake utakapokamilika mwaka 2024 na klabu ya Tottenham Hotspur. Harry Kane amekuwa akiwindwa na Bavarians nchini Ujerumani. Ameamua hataongeza mkataba na iwapo kutakuja ofa ambayo itaridhisha Spurs, basi airuhusu timu hiyo imwachilie ajiunge na vigogo hao wa Ujerumani. Spurs ilikuwa inapanga kumwongezea mkataba na kumlipa pauni 400,000 kila wiki, lakini hana nia ya kuongeza mkataba. Mshambuliaji wa timu ya taifa ya Senegal Sadio Mane huenda akajiunga na timu ya Cristiano Ronaldo Al Nassr nchini Saudia. Sadio Mane amekubali kujiunga na Al Nassr ingawa nia yake ilikuwa ni kusalia Ujerumani, lakini inaonekana kana kwamba Bavarians hawana nia ya kumzuia Sadio Mane. Msimu uliopita kulikuwa na purukushani kati ya Sadio Mane na mchezaji wa Ujerumani Leroy Sane, hali ambayo ilileta mgawanyiko katika kikosi cha Bayern Munich. Kwa hiyo huenda ikawa ndiyo sababu ambayo timu hiyo haitaki kumzuia na badala yake wanapanga kumwachilia. Inaaminika kwamba winga wa Algeria Riyad Mahrez ameshakamilisha vipimo katika klabu ya Al Ahli nchini Saudia akiwa anakamilisha usajili kutoka klabu ya Manchester City. Mahrez aliye na umri wa miaka 32 alicheka na wavu mara 15 katika mechi 47 msimu uliopita, lakini hakuwa mchezaji muhimu katika kikosi cha Pep Guardiola, ndiposa anataka kuondoka. Ni Mwafrika wa kwanza kuandikisha historia ya kushinda taji la EPL mara tano. Alishinda na Foxes, yani Leicester City mwaka 2016 kabla ya kujiunga na Citizens ambapo wameshinda EPL mara nne. Badala yake Manchester City huenda wakamsajili Bradley Barcola, ni mshambuliaji wa Ufaransa, umri wa miaka 20, ambaye hivi sasa anachezea klabu ya Olympique Lyon nchini Ufaransa. Al Ahli vilevile inajaribu kumshawishi mkufunzi wa Ureno ambaye ni Marco Silva, umri wa miaka ya 46, aondoke klabu ya Fulham na kujiunga nao. Wanamwekea mkataba wa pauni milioni 40 miaka 2 ili kujiunga nao.
Marco Silva alisaidia klabu ya Fulham mwaka mmoja tu baada ya kupandishwa daraja hadi EPL kumaliza katika nafasi ya 10 msimu uliopita. Kiungo wa Denmark Pierre-Emile Højbjerg ambaye anachezea klabu ya Spurs anatarajiwa kujiunga na Atletico Madrid nchini Uhispania, na badala yake Spurs wanawawinda wachezaji wawili. Wa kwanza ni Conor Gallagher, kiungo wa Uingereza anayechezea klabu ya Chelsea. Wa pili ni Douglas Luiz ambaye ni kiungo wa Brazil aliye katika klabu ya Aston Villa hivi sasa. Aston Villa imeshinda vita katika kinyang'anyiro cha kumsajili Moussa Diaby, winga wa Ufaransa kutoka klabu ya Bayer Leverkusen nchini Ujerumani. Inasemekana Villa wataivunja rekodi yao ya usajili na watailipa Bayer Leverkusen pauni milioni 50 ili kukamilisha usajili wake. Walikuwa wanang'ang'ana na klabu ya Al Nassr nchini Saudia, lakini ameamua kucheza katika ligi bora ya soka duniani, yani EPL. Moussa Diaby alijiunga na klabu ya Bayer Leverkusen kutoka PSG mwaka 2019 na msimu uliopita alifunga mabao 14 na kutoa assist 11. Unai Emery anamjua, manake wakati alikuwa anaifunza Paris Saint-Germain kati ya mwaka 2016 hadi mwaka 2018 alikuwa katika timu ya chipukizi ya Paris Saint-Germain. Crystal Palace, West Ham United na Leeds wanamvizia mshambuliaji wa Ubelgiji Divock Origi kutoka AC Milan. Hivi sasa ametemwa nje ya kikosi cha Milan wakiwa wanapanga kumuuza yeye pamoja na Ante Rebic. Origi huenda akajiunga na mojawapo ya timu za EPL ili kurejea katika ligi kuu ya soka nchini Uingereza msimu unaokuja. Vilevile Sevilla inapanga kumwachilia mshambuliaji wa timu ya taifa ya Morocco Yusuf El Nesyri ambaye huenda akajiunga na klabu ya West Ham United miongoni mwa timu ambazo zinamwinda. Liverpool imemuulizia kiungo wa Italia Marco Verratti anayechezea klabu ya Paris Saint-Germain. Kumbuka Jurgen Klopp anakaribia kuwaachilia viungo wawili muhimu, nahodha Jordan Henderson na kiungo Brazil Fabinho. Kwa hiyo anapanga kuziba pengo na huenda akamsajili Marco Verratti mwenye umri wa miaka 30. Brighton and Hove Albion inakaribia kukamilisha usajili wa mshambuliaji wa Brazil kutoka klabu ya Fiorentina nchini Italia, Igor Julio mwenye umri wa miaka 25, na wanapanga dau la pauni milioni 15 ili kukamilisha usajili huo. Na endapo klabu ya Paris Saint-Germain itafanikiwa kumuuza mshambuliaji wa Ufaransa Kylian Mbappe, basi huenda ikaanza mikakati ya kumsajili kiungo wa Ureno ambaye ni Bernardo Silva kutoka Manchester City nchini Uingereza. Fulbeki wa Uhispania Jordi Alba amekamilisha usajili kujiunga na Inter Miami nchini Marekani. Alba msimu uliopita aliamua kwamba hataongeza mkataba na klabu ya Barcelona na hivi sasa ameamua kuungana na mchezaji mwenza wa zamani Lionel Messi. Na mwisho kabisa, kocha wa Real Madrid Carlo Ancelotti amesema kwamba ameridhishwa na shughuli ya usajili ambayo amekamilisha kabla ya msimu mpya kung'oa nanga rasmi. Ameeleza kuwa usajili wa wachezaji kama vile Jude Bellingham na Messi wa Uturuki Arda Güler utawasaidia pakubwa msimu ujao. Mwisho wa fununu hii leo.